Wote tunafahamu nchi yetu ina mpango wa mwaka 2024 mpaka 2034, ndani ya miaka 10 kuhakikisha taasisi zote na wananchi wote tunatumia nishati safi ya kupikia. Hii ni kwa sababu tunataka kulinda na kutunza uoto wetu wa asili, lakini tunataka kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji, lakini tunataka kuendelea kuupa heshima misitu yetu ya hapa Morogoro. Wote tunajua misitu hii tumeirithi na tumekuwa na wimbi kubwa sana la ukataji wa miti ovyo bila ya kupanda miti. Niwaombe sana wana Morogoro, tunapokata miti tukumbuke kupanda miti, lakini tusikate miti ovyo bila ya kibali. Kumekuwa na wimbi kubwa la ukataji wa miti kwa sababu ya mkaa. Napata malalamiko mengi, wananchi wanakuja kulalamika pale, wamekamatwa na wakala wa misitu Tanzania TFS hapa Morogoro, wanabeba mikaa kwenye pikipiki zao, kwenye bodaboda zao. Naomba niwaambie, mtaendelea kukamatwa mkibeba mikaa kwenye bodaboda zenu na pikipiki zenu. Katika hilo hatuna mswalia mtume, wala hatutooneana haya kwenye jambo hilo. Lazima sheria ifate mkondo wake. Haiwezekani Morogoro ina mandhari nzuri, imezungukwa na hifadhi za misitu, lakini Morogoro hii ndo tuna vyanzo vya maji vingi ambao wenzetu wa Pwani na Dar es Salaam wanategemea Morogoro. Haiwezekani sisi kazi yetu ikawa ni kukata miti, kuharibu mazingira, kuharibu vyanzo vya maji. Hilo hatutokubaliana nalo. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tujenge tamaduni za kupanda miti kwenye maeneo yetu, kutoharibu misitu ya hifadhi yetu, maana kwenye misitu ya hifadhi mtu ndo analima, kwenye misitu ya hifadhi mtu ndo anapeleka ng'ombe wake anachunga. Hilo hapana. Lakini pia tumekuwa na tamaduni nyingine, kipindi cha msimu wa kuandaa mashamba tunachoma moto milima yetu, hifadhi zetu, kisa tu tunaandaa mashamba yetu. Niseme huo ni ushamba ambao tunapaswa tuuache watu wa Morogoro. Mashamba hayaandaliwi kwa moto. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Bibi na mabwana, nafasi ya misitu katika maisha na maendeleo ya nchi ni kubwa sana. Kwa hapa nchini, kwa mfano, misitu inachukua eneo zaidi ya hekta milioni 48 ambalo ni sawa na asilimia 55 ya ardhi yote Tanzania. Na kulingana na takwimu zilizotolewa na ofisi ya takwimu, yani NBS, misitu peke yake huchangia zaidi ya asilimia 4 katika pato ghafi la taifa, yani GDP. Hata hivyo, pamoja na takwimu hizi, ni dhahiri kuwa chango halisi kwa misitu ni zaidi ya hapo, hasa kwa kuwa makadirio haya hayajumuishi thamani ya mazao yasiyo ya kibiashara. Ndugu wageni waalikwa na bibi na mabwana, nafarijika sana kuona wadau wengi wa tasnia za misitu wamewakilishwa katika sherehe hii ya kihistoria. Aidha, wakati nawapongeza na kuwashukuru kwa kuendelea kujitoa katika maendeleo ya sekta ya misitu, bado tuna jukumu la kuweka na kufikia malengo makubwa zaidi katika miaka ijayo. Hivyo ni mategemeo yangu kuwa katika mfululizo wa mawasilisho na mijadala ya kitaalamu mtaangaliza pamoja na mambo mengine changamoto zinazokabili mustakabali wa maendeleo katika eneo hili la misitu wa hifadhi wa Kimboza. Sambamba na hili, nategemea kuona pia mapendekezo ya mpango wa kinifu ya utatuzi wa changamoto hizi pamoja na masuala mtambuka ya msitu huu.
Wakati tunashuhudia mafanikio makubwa ya uhifadhi wa misitu wa hifadhi ya Kimboza, ni wazi kuwa Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani bado inakabiliwa na changamoto ya uvunaji, usafirishaji na matumizi haramu ya rasilimali za misitu na wanyamapori. Kwa mfano, hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la usafirishaji mkaa kwa pikipiki ambapo nishalizungumza. Aidha, ni muhimu kwa taasisi zetu kuwa na ajenda ya kudumu ya athari za mabadiliko ya nchi kwa upande mmoja na uwezo wa wazalishaji wadogo huku vijijini kutekeleza mbinu za kukabiliana na kuendana na mabadiliko haya. Katika hili napenda kuwakumbusha kuwa kwa kuwa hakuna chanzo kimoja cha uharibifu wa mazingira, ni muhimu kuwa na juhudi mtambuka za kukabiliana na athari hizi. Kwa maneno mengine, uhifadhi wa mazingira na rasilimali zetu ni jukumu la kila mmoja wetu. Mazingira oye! Mazingira oye! Ninapomaliza hotuba yangu, napenda kuchukua nafasi hii kuhamasisha wadau wetu wa mazingira kuendelea kuunga mkono juhudi hizi za uhifadhi ili kuleta mageuzi makubwa zaidi katika maendeleo ya sekta ya maliasili na utalii hapa nchini. Na baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa zoezi letu la upandaji miti katika eneo la msitu wa hifadhi wa Kimboza limezinduliwa rasmi.
Mradi huu unadhaminiwa na Mfuko wa Mazingira Duniani, Mfuko wa Ruzuku Ndogo wa Mazingira Duniani au Kiingereza inajulikana kama GEF, Global Environmental Facility Small Grant Program, na unatekelezwa kwa pamoja na NGO ya hifadhi ya mazingira na wanyamapori na kushirikiana kwa karibu na TFS na wananchi. Kwa kweli niseme tangu nimekuja kufanya kazi hapa kuna ushirikiano mkubwa sana kutoka Kibuko. Viongozi wanafanya kazi nzuri, wanafunzi wana mwitiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zetu za kihifadhi hapa ni kama niziweke kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni kuzuia moto. Kama alivyosema mhifadhi wa misitu, hapa kuna changamoto ya moto. Baadhi ya maeneo tumekomesha, lakini baadhi ya maeneo bado. Kwa hiyo tunawajibika kutengeneza njia za moto kuzunguka msitu mzima. Kila mwaka tunafagia mara mbili mara tatu. Na pia tunatoa elimu kwa wananchi. Nilivyokuwa hapa tu nimepata ukaribisho wa kwenda kijiji cha Mbeombeo na tunasema tutafika tuwapelekee elimu. Shughuli nyingine tunayofanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupunguza uvamizi wa mimea ya misederea. Miti ya misederea ni miti mizuri, lakini kwa hifadhini sio mizuri kwa sababu ni miti michoyo. Miti michoyo ikishaota mahali inazuia miti mingine kuota. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tuna shughuli za kuleta maendeleo kwa watu kiuchumi. Tuna ufugaji wa nyuki unafanyika hapa, tumeshaweka mizinga takriban 50 na mingi ina nyuki, kwa hiyo tunategemea tutavuna. Tumetoa ajira kwa wananchi kama 10, kama permanent. Kitalu ulichokiona mheshimiwa, hicho 90% kimeandaliwa na wananchi.
Lakini pia kuna utalii wa kutembea kwa miguu unaotoa fursa kuchunguza mimea, ndege na viumbe wengi wa porini. Na kuna utalii wa kuangalia ndege. Kimboza ina aina nyingi za ndege, baadhi wakiwa ni wa kipekee kwa eneo hili, hivyo kuwavutia watalii na wanafunzi wanaojifunza kuhusu ikolojia, bioanuwai na uhifadhi wa mazingira. Tunao pia utalii wa picha kwa wale watalii ambao wanapenda kupiga picha. Kimboza ni eneo bora sana kunasa taswira za wanyama wa porini, ndege wa rangi mbalimbali na mandhari ya kuvutia ya misitu na mimea ya Uluguru. Utalii wa maji, kayaking na canoeing. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mto Ruvu unapita katika hifadhi hii, unatoa fursa kwa watalii kufanya shughuli za kayaking na canoeing, yani kwa maana ya kutumia mitumbwi huku wakifurahia mandhari ya asili na kuangalia ndege na wanyama wa majini. Lakini pia tuna utalii wa kambi kwa wale watalii wanaopenda kukaa usiku mmoja au zaidi. Kimboza ina maeneo ya kambi yenye huduma za msingi yanayowezesha wageni kufurahia usiku wa porini chini ya nyota. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tuna utalii wa utamaduni na tiba asilia. Jamii zinazozunguka hifadhi ya Kimboza hutumia mimea ya asili kwa tiba. Watalii wanaweza kujifunza kuhusu matumizi ya mimea hii na tamaduni za wenyeji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kutambua umuhimu wa hifadhi hii, tunawashukuru sana wadau wa hifadhi, hasa Dr. Charles Kilawe wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kwa jitihada zake za kusaidia upatikanaji wa fedha zinazotokana na ufadhili wa Global Environmental Facility Small Program GF SGP ambazo zimewezesha uanzishwaji wa kitalu cha miti ya asili na upandaji wa miti kwenye sehemu zilizo wazi hifadhini. Lakini pia jamii inayozunguka hifadhi hii watanufaika na programu hii kwa kujipatia miti ya asili aina mbalimbali kwa ajili ya kupanda katika maeneo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kuungana nasi katika zoezi hili muhimu la uzinduzi wa upandaji miti na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Tunaamini jamii inayozunguka hifadhi ya Kimboza itaitumia hii fursa adimu ya upatikanaji wa miti ya asili ambayo aidha imetoweka au iko katika hatari ya kutoweka kutoka katika kitalu hiki na kufanya urejeshaji katika maeneo yao kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.